Wewe ni sababu. Baba, Baba, Baba. Ahe, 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 ahe. Oh! Baba yangu, mwambie Yesu, ewe. Haleluya Bwana. Unastahili ewe Yesu. Oh, yeah. Mwadhimishe Bwana kwenye moyo wako. Mwambie Yesu wewe ni sababu. Unajua Yesu ni sababu. Unajua Bwana ni sababu. Haleluya Bwana. Wewe. Haleluya Bwana. Wewe ni sababu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu. Ewe Bwana wa mabwana. Wewe ni sababu. Nalisifu jina lako. Ninainua mikono yangu juu. Ninasarenda mbele zako. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Wewe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Tunamwinua Kristo ambaye ametuwezesha kuwepo katikati ya ibada hii, alafu ni ibada ambayo ni malimbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kubarikiwa, nimeona Mungu kwa jinsi ambavyo ametuita sehemu mbalimbali, hasa tuje tumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho kipo kwa mwanadamu ni kutembea jinsi ambavyo Mungu anataka utembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hakukuumbia ufanye yaliyo kinyume na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama hakukuumbia ufanye kinyume na wewe, alafu akiona wewe unafanya kinyume na yeye na wewe, hawezi kutenda kile ambacho anatakiwa kutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu sana, ambaye ametupa kanisa la Muungano kutuketisha mahali hapa ni kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu ambaye unatupenda, asante kwa ajili ya pendo lako, kwa jinsi ambavyo Baba umetukusanya mahali hapa ili tukuabudu. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu wetu unayetupenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tunajinyenyekesha chini ya mkono wako, tukisema mwaminifu, ambapo tumeenda kinyume, tusamehe Bwana. Tunaomba turehemu, tutakase, tufanye kwa upya tena, tukikutumikia wewe mtakatifu, maana unasema tano. Yohana 15. Yohana 15 ule mstari mmoja wa 7. Yohana 15 ule mstari mmoja wa 7. Neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho Mungu anataka wewe ukae ndani yake. Hakuna kitu ambacho Mungu anapenda ukae ndani yake, kwa sababu ukikaa nje na mapenzi ya Mungu kwa jinsi anavyotaka, ni mazingira ambayo yanakupa huwezi ukapata ile faida ya Mungu ambaye amekukusudia kukaa ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaweka mfano huu kwamba samaki asipokuwa kwenye maji hana uhai. Ndivyo ambavyo kama huwezi kukaa kwenye mapenzi ya Mungu unafananishwa na samaki ambaye hawezi kukaa ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ukae ukiwa mwana wa Mungu ukijua haya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tuone bidii yako ya kumtafuta Mungu imekaeje. Kama bidii yako inasuasua ya kumtafuta Mungu, na Mungu hawezi kufanya kitu chochote kwako kwa sababu bidii yako inasua, na Mungu si ndo anayewacha watu, lakini watu ndio wanaomwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ukiwa mwana wa Mungu lazima ujue hii habari. Bila hivyo utatembea kwenye kukisia. Kutembea kwenye kukisia hakukusaidii kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakukusaidii hauwezi ukatembea. Tunataka utembee kwenye udhihirisho wa Mungu, vile anavyosema ukikaa ndani yangu na maneno yake yakikaa ndani yake, yaani wewe ombeni lolote utatendewa. Kama utatendewa, usifikiri Mungu anaeleza ni vitu ambavyo sio dhahiri, ni vitu ambavyo ni dhahiri, utatendewa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa nimekipa tu kichwa kidogo kwamba mafanikio yako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mafanikio yako katika ulimwengu wa roho, lakini pia na katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu haijawahi tokea duniani kwamba kufanikiwa kuanzie rohoni, na ndio maana Biblia imeeleza wazi, inatuambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu ndipo mengine yatafuata. Kama imesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu ndipo mengine yatafuata, wewe umetafuta kwanza ya kwako, alafu ndipo unasema Mungu atafuata. Mungu hawezi kufanya kitu ambacho anaweza kukufanyia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kanisa la Mungu tujue haya mazingira. Tukijua haya mazingira tutatembea kwa vile ambavyo Mungu anataka utembee, lakini nje ya hapo mwana wa Mungu utakuwa utajisumbua. Utaona ni kama kwenda kanisani ni mzigo, utaona ni kama na maana ni kama Mungu hanioni mimi peke yangu, lakini chanzo kiko ni kwenye kutembea, kukaa ndani yake na Mungu na maneno yake yakae ndani ya Mungu. Kwa neno la Mungu lisipokuwepo kwako ndani, hakuna kitu ambacho kitakachotendeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima sisi popote tulipo tuonyeshe ukuu wa Mungu, popote tulipo tuonyeshe uweza wa Mungu kwa jinsi ambavyo anafanya ndani yetu, ili tumdhihirishe Mungu wetu, ili atende sawasawa na jinsi ambavyo amekukusudia kuwepo kwenye eneo, kuwepo kwenye mtaa, kuwepo kwenye biashara yako, kuwepo kwenye nchi ya Tanzania, lakini kuwepo kwenye mkoa wa Songwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukiwa mazingira yako ni ya kunyenyekea kwa Mungu, lazima Mungu akuletee kitu ambacho kitakuletea kwamba utamke neno kama mtumishi wa Mungu, ili Mungu aweze kudhihirisha kwenye mtaa wako, ili Mungu aweze kudhihirisha kwenye mkoa wako, Mungu aweze kudhihirisha Tanzania, kwenye nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kati ya kitu ambacho watumishi wa Mungu mazingira yake wanashindwa kujua ni hili neno, maneno ya Mungu yakae ndani yake, na yeye Yesu atakaa kwako. Akikaa kwako atakutraining kwa jinsi anavyotaka yeye afanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuwe makini kwenye uokovu wako, kwa sababu ulivyookoka ulipewa mamlaka, ulipewa ukuhani, ulipewa yani vitu vingi ulipewa, lakini hivyo vitu unavitumia, unakuta huvitumii. Hata tu kwenda ibadani ni shida. Umeanza kuiabudu biashara yako, umeanza kuabudu familia yako, baada Baada ya kuokolewa umeanza kuiabudu familia yako, umeanza kuabudu vitu vingine ambavyo havina uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama havina uhai haviwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulivyookoka umeanza kukiacha taratibu, na ndio maana Mungu alikuwa anajibu mwanzoni wakati umeokoka. Wakati unaokoka tu unakuta miezi kadhaa alikuwa anakujibu, kiomba na jibu, kiomba na jibu, kwa sababu alijua umetunza neno lake ndani yako. Lakini unavyoendelea ndipo uwepo wa Mungu unapotea, unavyoendelea ndipo uwepo wa Mungu, ndipo unazoelea madhabahu, unazoelea neno. Ukizoelea neno hutapata faida, kwa sababu yeye Mungu hana hasara na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu anasema yeye anachukizwa na mtu mwenye dhambi, kwa sababu hata kifo chake hakipendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa leo tuketi mahali hapa ili tuone hili neno. Neno la Mungu limekaa ndani yako. Kama halijakaa ndani yako, unawaza nini juu ya habari ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malaki 3 ule mstari wa 10 na wa 11. Malaki 3 ule mstari wa 10 na wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe wajanja sana wana wa Mungu, kwa sababu sisi tuna mitego mingi ambayo adui anajaribu kukukwamisha ili usiweze kuvuka kwenye mazingira ambayo unahitaji uvuke. Malaki 3 ule mstari wa 10 na wa 11. Neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo kwanza ili nieleze juu ya habari hii, ndipo nitashuka hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho ukikwama huwezi kunyanyuka, ukikwama huwezi kunyanyuka, kati ya kitu ambacho kinakutambulisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu ni habari ya fungu la kumi, habari ya zaka. Kama wewe huwezi kutoa zaka, kama wewe huwezi kutoa zaka, huwezi kupata yale Mungu anayotaka kwako ili akutendee. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema kwamba nitawamwagieni baraka baada ya kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo kama hutoi fungu la kumi lililo kamili, ina maana baraka za Mungu ujue huwezi kupata. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno ya Mungu, ni neno la Mungu lilivyoeleza kwamba kama huwezi kutoa sadaka fungu la kumi, huwezi kwenda mbinguni wala huwezi kupata baraka anazoziongea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii kwamba usijaribu mazingira yako kuona kama fungu la kumi ni jambo la kawaida ambalo wewe ukiwa ni mlokole una kiwango kila siku, ukifika kwenye fungu la kumi ni kutoa kila siku 5,000, ni kutoa kila siku 2,000, ni kutoa kila siku. Hiyo sio fungu la kumi. Hiyo ujue unachotoa ni shukrani. Fungu la kumi unadaiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uliye mwana wa Mungu kwamba wewe ukitaka baraka za Mungu zije kwako, ukitaka baraka za Mungu zimwagike, hapa naposema hata la, yani zimwagike ziwe nyingi zipitilize, ni kwamba lazima utoe fungu la kumi. Kama hutoi fungu la kumi huwezi kwenda, huwezi, Mungu hawezi kuachilia baraka ambazo hizo anazozisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utayumba Utalalamika kama watu wengine wanavyolalamika ambao hawajaokoka. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutoa fungu la kumi. Kama huwezi kutoa fungu la kumi, cheki, utaanza kulalamika. Malalamiko yako ambayo utaanza kulalamika ni haya hapa 11. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo kazi ya fungu la kumi ambapo Mungu anaeleza ile 11, mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema nami kwa ajili ya inasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye ukitoa fungu la kumi, yeye atamkemea anayekula. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote ambaye anataka kuja kula vitu vyako au kuja kuiba vitu vyako kwa njia ya kichawi, kwa njia ya majini, vyovyote ambavyo anaweza kafanya. Kwa hiyo lazima atamkemea yule anayekula vitu vyako, lakini kama hujatoa fungu la kumi hawezi kumkemea alaye, kwa sababu ni haki yake anayekuja kuchukua mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uliye mwana wa Mungu lazima uangalie mazingira haya. Wamekaa wako mahali hapa, wao hawaamini kama Yesu anabariki. Wao hawaamini, wako mahali hapa, wanajua mimi ndo kawaida yangu ya maisha ndivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa tayari una mazingira ambayo umesahau na uko mbali sana, kwa sababu kila mmoja aliyeokoka ana baraka. Changamoto inayokutana ni mazingira yale ya kukubaliana na yale Mungu anachosema kwamba toa fungu la kumi, umepata 100,000, toa 10,000. Kama hutaki kutoa umepata 50,000, hutaki kutoa 5,000, wewe ukijua kwamba saa nyingine unafaidisha kanisa, saa nyingine unafaidisha NLC, saa nyingine unafaidisha yatima, saa nyingine unafaidisha, lakini hujui kwamba wewe unajikomesha wewe na huwezi kupata kwa sababu anayekemea hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tukae tukijua. Lazima tukae tukijua. Fungu la kumi kwa wewe uliye mwana wa Mungu sio ombi, ni lazima. Shukurani ni ombi, unaweza wewe ukaona kwamba kumshukuru Mungu ni wewe unakavyotaka, lakini fungu la kumi ni lazima. Kama ni lazima, wewe hujatoa, umetenda dhambi, wala huwezi kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana navyotafuta Mungu kwamba Mungu nikaseme nini, akanipa hii neno kwamba hebu anzieni nao hii, alafu wape juu ya habari ya fungu la kumi. Kwa sababu hii ibada ni malimbuko hapa hapa Sogea, lakini pia ni malimbuko ya mwaka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata elimu hii utagundua mazingira ya kwanza kutembea vizuri. Kwa nini? Umepata elimu jinsi ambavyo inatakiwa uende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nimesema watu wanashindwa. Kwa nini wanasema mimi nikiomba Mungu hanijibu? Ni mimi nikiomba Mungu hanijibu. Mungu hawezi kujibu kwa sababu yupo mshtaki wetu ambaye amekaa muda wote anatafuta makosa uliyokosea ili aweze kukuhukumu. Ndio maana unakuta uchumi wa wana wa Mungu unapigwa vita. Kwa nini unapigwa vita? Lakini chanzo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo ni wewe, kwa sababu unapigwa vita kwa sababu mshtaki wetu yuko jirani mno, ili kukushtaki kwamba haiwezekani kumbariki huyu kwa sababu hajatoa fungu la kumi. Sasa kama hajatoa fungu la kumi haiwezekani kumbariki. Na Mungu anasema, na yeye Mungu ni wa haki. Mungu hajawahi kufanya upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kufanya upendeleo. Yeye ni wa haki, anahukumu kwa haki. Wewe umetenda dhambi, neno linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo sijajua kwamba unakuta watu hawezi kuwa serious na kwenye kumwabudu Mungu. Hauna taarifa, hauna shida, lakini hujui hasara unayopata kwenye kuto kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameeleza kwanza, amesema usijaribu kutegemea akili yako, mtegemee Mungu muda wote. Kama amesema mtegemee Mungu, alafu wewe unajaribu kutegemea biashara yako, unajaribu kutegemea mwili wako, unajaribu kutegemea mke wako, unajaribu kutegemea akili yako. Mungu amesema zitumieni akili, lakini usijaribu kuzitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima wana wa Mungu tupate hii elimu ili tujue Namna gani? Maana watu wengine wanasema yani wapo wamejengewa ndio fikra waliojengewa kwamba huwezi ukiwa mtumishi huwezi kuwa na fedha. Hiyo yani umepumbazwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii ili ujue kwamba ina maana kupitia Sulemani anasemeje kwenye Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Mithali ya Sulemani. Mithali 8 ule mstari wa 8, ule mstari wa 18. Mithali 8 ule mstari wa 18. Neno la Mungu, Mithali 8 ule mstari wa 18. Neno linasema utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, maana kuna watu wao wanajua mtu akiwa tajiri basi huyo ni wa shetani. We iko wapi wewe? Saa nyingine wanasema huyo Freemason, yaani haiamini Freemason kuliko Mungu. Kwa uwezo wako wa kufikiri ndio umefika mahali hapo. Kwa Mungu hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya mazingira ya kwako. Kama mazingira ya kwako umeshindwa kujua hivyo, unasema utajiri uko kwangu. Tena hajasema utajiri wa kupita. Kwa maana hiyo alivyosema utajiri udumuo, ina maana kuna utajiri haudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utajiri haudumu, kama kuna mwingine haudumu, kumbe wa Mungu ndio unaodumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtumishi wa Mungu amebarikiwa, yuko vizuri, fuata kwamba mazingira haya mtumishi umevukeje, maana ni mpendwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa tujue hii siri. Lazima watu unakuta ni watumishi wako vizuri na wao wanateta kwamba wewe unafikiri za kawaida, wewe unafikiri za kawaida. Sasa kama za kawaida, wakati hela ni za Mungu na yeye ndiye aliyefanya. Kama ndiye aliyefanya, wewe unajaribu kuona kama na maana sio. Unaanza wewe ndio kwa wewe unaona yeye sijui kuna matukio, sijui kuna nani. Hiyo mpendwa, umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakwambia umechelewa. Neno inasema utajiri udumuo, yaani ambao watakula vizazi na vizazi, uko kwako, uko kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ni ahadi yetu kwa Mungu. Kwa jinsi ambavyo amesema utajiri udumuo uko kwako. Sasa kama uko kwako wewe, wengine wanajua ina maana ukiwa na hela basi ni rahisi kuwa na dhambi. Hawapigi hesabu kusikitika na kunung'unika muda wote kwamba huwezi kumwona Mungu kwa sababu saa na muda wote wewe unasikitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusikitika sio safari ya kwenda mbinguni. Huwezi kwenda mbinguni unasikitika. Mungu ameniacha, Mungu huyu hanitendei, Mungu huyu hafanyi chochote, Mungu huyu yani haeleweki. Kwa hiyo huwezi kwenda mbinguni kwa sababu ndani yako umejaa masikitiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema haya ni majaribu, fungu la kumi natoa, neno la Mungu limejaa mwako. Yesu anasema neno langu likae ndani yako. Je, limejaa ndani yake? Hakuna. Kwa hiyo Mungu na yeye ni wa haki, nimewambia ni wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi uwezo tulionao, tunao uwezo mkubwa sijapata kuona, ambao saa nyingine nikiangalia watu waliokoka jinsi ambavyo walivyo na mitazamo yao, nagundua ni vitu viwili tofauti na kitu ambacho yuko nacho. Sawa na kusema mtu ana gari, ana pisto, ana bunduki, alafu anaogopa kukanyaga nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Jana na kila kitu ambacho anaweza kapiga tu nani, lakini unakuta mtu anaogopa, anajua kwamba hii hapana. Lakini Mungu pale ulipookoka alikupa vitu vyote, wewe umeanza kuviacha. Ibada zimekuwa za matukio. Alhamisi ni ya watu wengine, yani sijui Jumanne ni ya watu wengine, lakini mimi ibada ni ya Jumapili. Huwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufika, huwezi kufika, huwezi kufika. Na Mungu wetu, kwa sababu nimesema Mungu wetu ni wa haki. Kwa kama ni wa haki, na ndio maana sisi saa nyingine mimi naamuaga tu kwamba nafanyeje, kwa sababu siku moja nikawaza Mungu nahitaji na maana niwe na gari, uwe na gari Nikaambiwa na maana niende kwa manager wa benki ndio nichukue gari ndio nianze kutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukawa uko vizuri.
Lakini hujui namna ambavyo unatakiwa kwenda. Jana naona wote ni kama ambao wana hela ni kama hawana kiroho, ni kama nani wapi? Nani amekwambia kusikitika sio kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikamwambia Mungu, ukinipa hii gari utaniuziaga mwenyewe. Cheki, nikachukua ile gari, ukafika muda wa kuuza, akamwambia, akaniambia hilo gari sio lako tena. Namna gani Mungu? Basi haya, si nilikwambia. Akatafuta mtu kutoka Mbeya akaja kuchukua, akanunua bei ile ile niliyonunulia, wala haikupungua hata 5,000. Nimetembelea nalo miaka mmoja na Bwana Yesu asifiwe. Lakini gari la pili nasema sasa Mungu nafanyeje? Akaniambia nendeni, nendeni Mbalizi. Naenda Mbalizi, cheki anapoenda kunipa gari. Anaenda kunipa gari kwa mganga wa kienyeji. Yaani tuna kazi, tunalipa PMTD, sio tunaenda kulipia benki, tunaenda kulipia kwa mganga wa kienyeji, watu wamepanga msururu na nini. Ndio akasema hilo ndilo watumishi wangu wale wanapanda. Ndio unaona likibeba watumishi. Kwa nini mtumishi? Fika mahali ujue uwe mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hatujaishia hapo. Miji tunachukua tu kama tunachukua bure ya watu. Kwa nini? Kwa sababu ametupa mamlaka. Kama ametupa mamlaka, wewe mamlaka yako unatumia nini? Unatumia kwenye kusema watoto acha hicho. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukasimulia. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda nikizunguka nyumba nikisema hii nyumba hakuna mtu kununua, nazunguka na hivi na naiombea hakuna na hakuna na hanunui na kununua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kuona wewe mnyonge, lakini ni utendaji wako ambao haumwamini Mungu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naomba juzi, nikawa naomba tu si muda mrefu, karibu ni wiki tatu, wiki ngapi. Navyoendelea kuomba kama wiki tatu, nakuta kuna nyumba nikawa nimeitakatia. Yaani ni wiki, yani karibu tukio limefanyika karibu wiki mbili. Ninaomba, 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 ninaomba. Mama akanisikiliza. Ile nyumba ilikuwa ni ngumu sana hata kuchukua. Lakini nikaona hivi Mungu, kweli hela mimi zitatosha kulipa kwenye hii nyumba bei wanayosema? Nikaona ni kama bei nani sana. Lakini wewe baba hujawahi kushinda. Kwa hiyo naiombea. Niko Dar es Salaam, naambiwa ile nyumba ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapotoka Dar es Salaam nafika nakwenda kukashi. Badili msimamo wa kumtegemea Mungu. Nafanya yale Mungu anayotaka ufanye. Usitafute umaarufu kwa sababu haukusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine anashika na umaarufu, na neno linasema saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo nje ya sasa sio wokovu. Kama ukiona wewe huwezi kwenda ibadani, fanya nini? Utamdhihirisha nini? Muda wote wewe uko busy na mambo yako. Hata kutoa zaka huwezi kutoa kwa sababu huna namna ambavyo unaweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tukae kwenye neno. Ukikaa kwenye neno hivi vyote utakumbushwa kwamba hiki fanyeni hivi, hiki fanyeni hivi. Na kitu tulikataa, tulitangaza kabisa, hata kama maana najua penye wengi pana mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulikataa, ninasema ni kwenye madhabahu. Tulivyookoka tulikataa kwamba Mungu haturuhusiwi kuwa wagonjwa hapa nyumbani. Kwa hiyo toka mwaka nimeokoka 2011 hatujawahi kulazwa wala hatujawahi kwenda sehemu yoyote. Kama ni fedha tutumie ambazo Mungu anatupa, tuone watu wanataka kujenga kumbi, tutoe hela. Watu wanataka kufanya nini kitu cha mkutano, tutoe hela. Ndizo tunatoa. Kwa hiyo watu wakija hatuwachi. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikataa magonjwa na hakuna. Na bado tu isitoshe kwamba bidii ya Mungu inahitaji kuwa na bidii. Kwa sababu wewe kuokoka, watoto wako saa nyingine umewasahau familia. Mimi nyumbani, ukija nyumbani pangu ni kila siku ya Mungu kuna ibada. Kabla hatujaenda kulala tuna ibada, tuna waneno, tuna mratibu wa ibada. Kwa hiyo ni kawaida yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto ana miaka 2, 3 anatuhudumia kwa neno, ana miaka 6 anatuhudumia kwa neno, na mratibu anapanga. Yupo kijana wangu watatu ndio mratibu, ndio anayeratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tujue na tuwe wajanja, maana adui nakwambia amesimama na anajaribu kuangalia anang'atueje neno lililoko kwako. Kwa kama atafanikiwa hawezi kukuacha salama. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima ujue wewe umejitoa vyote. Wewe unajaribu kuiweka kazi yako ndio ya kwanza kuliko ibada.
Kabisa.
Yaani huna time. Ni wewe mfalme, ni wewe Bwana, ni wewe Adonai, ni wewe niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, takatifu ambaye umenena neno lako kwa jinsi ambavyo Baba.